Sio wakati wa kuendelea kupuuza habari za Yesu kufunuliwa. Ndio maana wakati yote yanaendelea, tunaona vile ambavyo Yesu anasema siku ya mwana wa Adam kuja hakuna anayejua siku hiyo. Na kama hakuna anayejua, tukeshe tukiomba, tusije tukaingia katika majaribu. Majaribu ni hayo ya kupoteza. Tumewekeza vya kutosha katika habari za huyu Mungu. Mungu atusaidie watu wa Mungu, tuyatambue majira kwamba ni wakati wa kuwekeza kwa Bwana. Akili zako, muda wako, kiasi gani cha muda wako kweli unaelekeza kuyafanya yaliyo ya Mungu. Injili ya Mathayo mlango wa 24 mstari wa 36, tunaona Yesu anavyoleta concept ya siku ile. Siku ile hakuna anayejua. Iko siku haujui ni siku ipi, hata malaika hawajui. Maana Biblia inasema atakuja kama mwivi ajavyo usiku. Laiti mwenye nyumba angejua mwivi anakuja angejiandaa, lakini hakuna mwizi ambaye anatoa taarifa. Na Yesu atakuja hivyo hivyo. Some Injili ya Mathayo mlango wa 24 mstari wa 36, kuyangalia yale ambayo yanaudhirishia ukweli kwamba wakati wa mwisho umekwisha kufika.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Bwana asifiwe. Huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anataka tufahamu hiyo siku ambayo manabii walizungumzia sana. Unashangaa kila nabii, Isaya amelisema sana, Joel amelisema sana. Kitabu cha Joel ndio kama ndio major subject. Amos, Zefania na wengi wengine. Tuone wao wanaionaje siku hiyo. Hiyo siku ambayo hakuna anayejua isipokuwa Baba. Kitabu cha Sefania mlango wa kwanza mstari wa 15, kwa wakati wako unaweza kusoma kuanzia mstari wa 13. Uione hiyo siku ambayo ilishatabiriwa, ilishaonekana na ndugu zetu wakapita wakati wao. Leo hii ndio siku ambayo Yesu Kristo anataka ujue hakuna anayejua siku hiyo isipokuwa Baba.
Sefania 1 mstari wa 15.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu.
Amen. Hiyo siku usiombe ikukute wewe. Hiyo siku ni kwa ajili ya wale wote wenye kiburi, wale wote waliomkataa huyu Yesu, wale wote wanaopinga habari za huyu Yesu Kristo, na wale wote wanaorudi nyuma. Ni siku ya kutisha, siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa, siku ya dhiki. Na Yesu alisema iko siku ya dhiki kuu, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu. Bwana asifiwe kanisa. Ukisoma Isaya 2:12, tusome maandiko machache, lakini ukiwa na wakati wako, hatukienda kwenye itifaki, tafuta siku ya Bwana, utayaona yale yote ambayo yameandikwa juu ya siku hiyo.
Isaya 2 mstari wa 12.
Ndio.
Kwa maana kutakuwa na siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliyoinuka, nayo yatashushwa chini.
Bwana asifiwe kanisa. Hiyo Siku ambayo Yesu anasema siku hiyo hayuko anaijua hata malaika isipokuwa Baba. Tunaona vile ambavyo inazungumziwa siku hiyo. Ukisha isikia siku hiyo, hofu ya Mungu ingie ndani yako. Utamani kumcha Mungu, utamani kumtii Mungu. Kumcha Mungu ni kutambua ukuu wa Mungu. Kumcha Mungu ni kutambua Mungu anavyochukia dhambi na anavyohukumu dhambi. Kumcha Mungu ni kuwa tayari kumtumikia kwa kuelewa yale yote ambayo Mungu amekutendea. You are indebted, unawiwa. Kumcha Mungu ni kutambua wema wa Mungu na ukatii. Bwana asifiwe. Tunaona vile ambavyo Isaya pia anaeleza siku hiyo ya kwamba kwa maana kutakuwa na siku ya Bwana. Bwana asifiwe. Kutakuwa na siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliinuka nayo yatashushwa. Siku ya ibada, unapoendelea na shughuli zako, ibada hazikuanzishwa na mchungaji. Ibada ni utaratibu wa Mungu. Mungu kana watu wake. Ibada ni utaratibu wa Mungu kuwaponya watu wake na taabu za dunia hii. Ibada ni utaratibu wa Mungu kuwabariki watu wake. Anatengeneza utaratibu ambao yeye kwa njia hiyo anawafundisha watu wake iwapasavyo kumcha Mungu. Sasa wewe huna uchaguzi, hata kama ukijiwekea mwenyewe uchaguzi kwamba siku ya ibada utafanya vitu vyako baada ya kuja kwenye ibada,